Wewe hivi wewe unaona raha, unaona una enjoy tu kukokotana na ndugu yako, kumfatafata, kumgandaganda hadi unakuja. Ujui kama hauni tunapasuka, ujui kama hauni tunatoboka. Halafu bahati mbaya na umefika hapa, umekuja kung'ang'ana, nimekupigisha vidonge vipilitoni usinzii. Hivi ujui kama we ni kizuia mechi?
Sasa hayo maneno gani ya kumwambia mtoto?
Aka so katoto aka.
Wewe unajua mtoto ni malaika wewe.
Kamalaika kakomaa hivi kanajua na kujikuna. Malaika anakuaga na meno manne, aka kana meno 32. Wewe unataka kuniambia aka katoto? Oa, sikiliza. Mimi nishachoka, nimevumilia, nimechoka. Umeniambia tukape pilitoni, tumekaa hapa. Eti toto alikunywesha kahawa? Alikunywesha kahawa? Wewe kakunywesha kahawa, huwezi kukubali kirahisi. Sikiliza, nenda kukapiga pilipili kakiwa kanahangaika hangaika huko tutakuwa shamaliza.
Wewe, hebu subiri, unapeleka wapi mtoto?
Nenda kuna nini?
Unamjua baba huyo mtoto?
Hii kwani mie nanihusu nini sasa kwenye nauli yangu?
Sasa ngoja nikwambie, babake ni mlinzi. Na juzi alikuwa anakutafuta mkalinde wote.
Yule sungusungu kierere yule.
Sasa je?
Ah, basi shika katoto kako nenda nako, anaweza akanifuata.
Nauli sasa sisi tunaondokaje?
Nikupe nauli sijadabangula. Oh, asikilizeni, shika mtoke. Tangulia huko, huyo ataondoka. Haya, toka huko twende. Afadhali nimekukuta mjomba, nimetoka Mbagala hadi hapa Buza kwa miguu na kutafuta wewe. Haiwezekani mimi natoa matumizi ili mtoto wangu asome vizuri, aka kazuia mechi kanenepe, kaende kule kale vizuri, unaenda kukanunulia haya. Haya sijero haya Ilala haya. Unaanza kukanunulia nunulia mavitu vitu ya ajabu. Sasa nataka kujua kwa nini natoa hela afu wewe unaenda kunywa pombe.
Wewe unajua ulivyoanza na ulivyofika hapa nilijua labda ni mtu mwenye akili zake timamu. Kumbe wewe ni punguani wewe, vinywele kama unafukuza mvua. Wewe unavyofikiri kipindi chote unaishi na binti yangu umemtolea mahari huyu. Mimi nitakula wapi? Na si ndo tunakuwa tunalambalamba huko.
Hii ish. Mahali nimekuletea 70,000 umekataa, nimeichukua nimeitumia, umekataa wewe mwenyewe, shobo zako zimekuponza na kuletea 70,000 nikaamua kudabangula bure.
Wewe mpuzi nini wewe? Wewe unaongea maneno hayo mbele yangu. Wewe 70,000 unaweza ukamtolea mahari mtoto wa mtu na ukaishi naye. Unajielewa wewe?
Ish, angalia huyu naye. Wazaramo kibao huko wanaoa, wanatengeneza mashughuli elfu 90, linapigwa shughuli, linaletwa, wanaletwa chula anamwagwa na vigoma kibao.
Inaonekana wewe unawajua vizuri Wazaramo. Wewe kabila gani?
Mi Mzaramo.
Wewe Mzaramo eh?
Eh.
Sasa kama wewe Mzaramo, mimi nina 40,000 hapa. Twende ukanionyeshe nikamuoe dada yako.
We vipi? Yaani unaparamia tu, unaparamia ovyo ndo nini?
Yaani unaanza kunipangia, umekuja hadi geto, kinachokufanya unipangie ni nini?
Hebu nisikie. Mimi na wewe makubaliano yetu, nikifika geto unanipa iPhone, mambo mengine yanaendelea.
Ah, kumbe ukujua kama hizo ni mbinu za kivita. Nimeamua nikudanganye ili uje tu geto nikudabangule. Mimi ndo Khalist Madabulu, midabangulo, acha ujinga, tulia nikudabangule.
Hebu tulia. Nisikilize Khalist. Hivi unaninaza mwamwa eh? Kwa hiyo karine hii unataka mwanamke wa bure unamtoa?
Angalia ili nalo karne hii. Sasa hivi wanaume tumekuwa wachache. Unataka mwanaume wa kutoa hela na iPhone unampata wapi? Wewe sikiliza, naomba kiswaswadu changu uende kwenu, ushanivuruga.
Kumbe wewe hamnazo eh. Sasa kiswaswadu cha nini?
Amnazo kivipi?
Unataka kuchukua ni
Atoa kiswaswadu changu. Naomba kiswaswadu changu.
pisha basi nikupe kiswaswadu chako.
Nitakupiga haya na kiomba.
Shika, haya shika.
Haya, jikatae.
Sasa nikwambie kitu, kuanzia leo sitaki unitafute na tusijuane.
Nikutafute we mzazi, kahudumiwe kwenu.